Focus more on future. Kivipi? Dunia inaenda kwenye nini? Dunia iko more futuristic, si ndio? Technology. Dunia kila siku inahangaika kurahisisha vitu. Sasa wewe usilazimishe kufanya vitu vigumu. Unaelewa? Sasa hivi tunafanya podcast mimi na wewe.
Yeah.
Trust me. Unaweza tukateza podcast hii mimi nayoongea kupitia AI. The fact kwamba itatukosa tu watu.
Yeah.
Unaelewa? Lakini the more technology come itapata watu, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi kupitia AI unaweza ukafanya mahesabu ya mhasibu kabisa na ikakupa vitu vyote, si ndio?
Yeah. Yeah, kufanya tafiti nini fresh.
Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye kwa kijana sasa hivi, kijana ndo Gen Z wa generation ya kisasa, usilazimishe yani kama unatamani kuwa Hanscana, mimi nitakwambia nenda kasome AI ya mambo ya video production. Namna gani unaweza kukaa tu nyumbani kwako na ukatengeneza music video ukiwa kwenye kompyuta yako pasina kwenda location. Hiyo utapata hela nyingi sana baadaye kuliko kubebana na makamera na mareflector kwenda location, utachelewa sana. For the future, future inakataa hard workers. Future haitaki watu wanaofanya kazi kwa bidii. Future inataka watu wanaofanya kazi kwa akili. Ndio maana mahoteli China wamejaza maroboti ndani. Sio, umeelewa hadi hapo?
Mm.
So mtu mwenye hizi nini hizi makampuni mabolt sijui manini manini hana magari, ataweza tu application. So hiyo alifanya tu kazi smart kati ya kumkutanisha mwenye gari na mteja. Yeye alikuwa tu smart kati ya mtafutaji na kinachotafutwa, anaweka katikati na anapata hela. So kifanikiwa hapo katikati utapata hela sana. Jifunze vitu futuristic, fanya vitu ambavyo viko kwenye technology zaidi kuliko vitu ambavyo vinahusisha wewe kufanya kazi zaidi.
Yeah.
Neno kufanya kazi kwa bidii naomba isihusishe mwili wako, sijui kurusha mangumi, sijui kukimbia kutoka jasho. Hapana, ubongo wako utumike zaidi kuliko mwili wako.
Yeah.
Kwa mtu unayewaza sasa hivi, waza zaidi technology. Technology ndio ina hela.
Sawa sawa.
Unaelewa? Hawa kina Jeff Bezos, hawa sijui kina nani hawa, hawakushindwa kufanya biashara ya magari. Ungekuwa unajua kuchukua chumvi dawa hapa kuzipeleka nani Marekani, lakini hawakuleta, hawakufanya biashara, wakafanya biashara ya teknolojia.
Yeah.
Kwa hivyo shauri kwa kama unataka kuwa Hanscana, kuwa Hanscana wa teknolojia, lakini kuwa Hanscana ule wa digital kama mimi, wa analog kama mimi, future yako itakuwa ndefu.
Sawa sawa. Yeah.